Mwenge oye! Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tukirudi kwenye kanuni ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tumepewa majukumu manne ya kulinda na kuvienzi, tunasema vyombo vikuu vya taifa. Cha kwanza tumeambiwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Cha pili, muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha tatu ni Mwenge wa Uhuru, na cha nne ni lugha yetu ya Kiswahili. Kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tunawaungeni mkono na kuwapongezeni nyote wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya, ambao sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana, maana yake vijana wote wa Tanzania tumepewa jukumu hilo la kuulinda Mwenge wa Uhuru kwa maisha yetu yote. Na Mwenge wa Uhuru unaeleza wazi katika nyimbo yake, ulete tumaini pale ambapo hapana matumaini, ulete umoja na mshikamano pale ambapo hapana umoja na mshikamano, lakini ufichue maovu pale ambapo panapo maovu. Niwapongezeni sana ndugu zangu, nyinyi hilo mmelifanya, endeleeni na nguvu hiyo. Lakini historia ya Mwenge wa Uhuru inatueleza wazi, ulikuwa ukikimbizwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana, lakini serikali kwa kutambua umuhimu wake na manufaa yake, viongozi wetu wakasema urejeshwe serikalini ili utuunganishe Watanzania wote. Mwenge wa Uhuru oye! Niwatie moyo, endeleeni kuwa wazalendo, endeleeni kuwa wapambanaji, na nitoe wito kwa vijana wengine, tuendeleeni kuuenzi Mwenge wa Uhuru, tuendeleeni kuusemea Mwenge wa Uhuru.